Leo kesi ya kuua bila kukusudia ambayo inamkabili mwigizaji wa filamu na star hapa Tanzania Elizabeth Michael Lulu imeendelea katika Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam. Na kama unakumbuka jana, wazee wa baraza wa mahakama walipewa kazi ya kwenda kukaa ili waje na majibu leo kuhusiana na namna ambavyo wamechukulia ushahidi ama utetezi, ushahidi kutoka upande wa mashtaka na ushahidi kutoka upande wa utetezi. Na leo wazee watatu wamezungumza mahakamani kueleza kile ambacho wamekiona baada ya kufanya observation ya kile ambacho kimezungumzwa. Maoni ya mzee wa kwanza ni kwamba mshtakiwa Lulu ameua bila kukusudia, na mzee wa pili akasema kwamba anaweza kusema kuwa Elizabeth hakuua kimakusudi bali aliua bila kukusudia. Hayo yalikuwa ni maoni ya mzee wa pili. Na mzee wa tatu akasema nimeridhika na ushahidi uliotolewa kutoka katika pande zote mbili, na kwamba star huyu Elizabeth Michael Lulu ameua bila kukusudia kutokana na kwamba marehemu, yani Steven Kanumba, alikuwa na mwili mkubwa. Kama unakumbuka utetezi wa Lulu alisema kwamba yeye alikuwa victim pale kwa sababu ya ile abuse, kupigwa mara kwa mara, na siku hiyo alikuwa akijitetea na yeye alikuwa bado mdogo sana na Kanumba alikuwa jitu kubwa. Kwa hiyo it was impossible ama haikuwezekana kwa yeye Lulu kuweza kumpiga na kumuua Steven Kanumba kwa kukusudia. Kwa hiyo kilichotokea ni yeye kwamba Kanumba alianguka katika ule ugomvi. Kwa hiyo ndio hivyo tena kesi kwamba sasa mahakama ikajiridhisha kwamba Lulu ana kesi ya kujibu ya kuua bila kukusudia. Na wazee hawa watatu leo wamezungumza na wote wamesema kwa kauli moja kwamba Elizabeth Michael Lulu aliua bila kukusudia. Sasa kutokana na maelezo hayo ya wazee wa baraza la mahakama ambao walipewa jukumu na jaji anaendesha kesi hii Sam Rumanyika kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea katika mwenendo wa kesi nzima kuanzia leo ikiwa ni siku ya tano, imehitimishwa kwamba hukumu ya kesi hiyo ya kuua bila kukusudia itasomwa tarehe 13 mwezi wa 11. Tarehe 13 Novemba hukumu ya kesi ya Lulu itasomwa pale katika Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho leo kimejiri. Tunasubiri sasa tuweze kuona hukumu itakuwaje kutoka kwa judge ambaye anaendesha kesi hiyo. Ni kipindi cha tension kidogo, cha woga kidogo, huwezi kujua jaji ataamua nini, lakini yote ya yote ni kwamba Lulu yupo katika wakati mgumu kwa sababu kesi za kuua bila kukusudia huwa zina adhabu ambazo sio ndogo sometimes. Of course sometimes mtu anaweza akaachwa huru ama akaambiwa atoe faini, lakini wakati mwingine anaweza akaenda miaka 5, miaka 10 mpaka miaka 20. Kwa hiyo ndio hivyo mambo yameamliwa leo tarehe 13 mwezi wa 11, hukumu ya kesi hii inayomkabili Lulu Michael ya kumuua Steven Kanumba bila kukusudiwa itasomwa. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata updates nyingi na news mbalimbali.